Yes, mambo vipi? E bana, sasa ni rasmi uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kwa mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msola amethibitisha kuachana na benchi zima la ufundi la klabu hiyo chini ya kocha Mwinyi Zahera na msaidizi wake Noel Mwandila. Na kutimuliwa huku ni pamoja na kuvunja kamati ya mashindano iliyoundwa siku chache zilizopita. Na hii imekuja mara baada ya kikosi hicho ambacho kimewasili nchini kikitokea Misri ambako kilienda kucheza mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika na kupoteza kwa aggregate ya 5-1 baada ya kupigwa nyumbani na ugenini. Upande wa kocha Mwinyi Zahera na wasaidizi wake wanaiacha Yanga katika nafasi ya 18 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kucheza mechi 4 wakikusanya jumla ya pointi 7. Na Mshindo Msola amethibitisha kuwa kwa sasa timu hiyo itakuwa chini ya aliyewahi kuwa kocha pia katibu mkuu wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Charles Boniface Mkwasa, kwa muda wakati ambapo wanaendelea na mchakato wa kumsaka kocha mwingine wa kuinoa klabu hiyo ya Young African. Bana, hiyo ndo story ambayo nimekusogezea muda huu hapa kuhusiana na kocha Mwinyi Zahera kutimuliwa kunako klabu ya Yanga. Una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Niachia maoni yako katika sehemu ya comment chini ya video hii, lakini hakikisha umejiunga nasi kwa kubonyeza subscribe button nyekundu ambayo ipo chini ya video hii.